J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Tukumbushe kwa majina ni nani kwa faida ya wadau.
Jina langu Salum Juma Ngalo, mwanachama wa tawi la maduka mawili Chang'ombe.
Sawa sawa. Mpaka sasa unaenda hatua ya robo fainali. Kiujumla timu yako performance kuanzia hatua ya awali ulipoanza mpaka unamtoa Club Africain mpaka jana unampiga TP Mazembe nje ndani. Performance unaionaje?
Kwanza niseme alhamdulillah kutokana na kikosi kilichokuwa nacho na performance inaonyesha ndani ya uwanja. Unajua timu tuliokuwa nayo sasa hivi ni kubwa sana na performance kila mchezaji mmoja mmoja inaonekana uwanjani. Anapotoka mchezaji anaingia mchezaji anakuja kutoa kitu ambacho kocha kamuelekeza. Hicho kwanza tunashukuru. Hilo ndo la kwanza kabisa. Alafu na tulikotoka sawa mbali, tupata papato papato hivyo hivyo, tulipokuja kuingia hatua makundi, tumeonyesha tulichokuwa nacho na wachezaji wetu wameonyesha walichokuwa nacho, hatimaye tumeingia robo finali. Kwa kishindo, sio kwamba tumeingia robo finali kwa kubahatisha, kwa kishindo. Tumechukua pointi 9 nyumbani, pointi zote 9 tumechukua nyumbani. Tumeutendea haki uwanja wetu wa nyumbani, pointi 9 tumechukua, pointi 1 tumechukua, pointi 4 tumechukua ugenini. Kwa hiyo wachezaji wako sawa na performance yao wanaocheza mpira fresh tu. Nashukuru Mungu.
Mmeingia robo fainali kwa kishindo. Wenzenu mashabiki wa Simba au tunaweza kusema wapinzani wenu au tunaweza kusema pia wazani wenu wanasema hata hao washai kwenye robo fainali kwa kishindo kwa pointi hizo hizo. Kwa hiyo msiwababaishe.
Sawa, waliingia kwa kishindo, lakini kishindo kinachokuja na kwamba unajua sababu gani? Sisi tumeingia kwa kishindo kwa sababu kwamba hamna mchezo wote ambao tumecheza nyumbani tumepoteza. Umeona eh? Michezo yote nyumbani tumechukua pointi 3, michezo yote yanayojua nyumbani tumechukua pointi 3. Hamna mtu wa kutufunga katika uwanja wa Mkapa. Mara kuna kajineno walianzisha wao wenyewe kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini wao misimu kama miwili wanaingia robo finali kwa Mkapa hapo hapo, wanakuja kufanyaje? Wanakuja kutolewa hapo hapo kwa Mkapa. Wanakuja na Galaxy wakatolewa, Kaizer Chiefs kuja kuwatoa hapo hapo nyumbani kwao. Yote hatua robo finali. Umeona? Lakini tunashukuru Mungu bwana, tumeingia kwa kishindo, pointi 9 zote tumechukua nyumbani.
Mazembe mwampiga nje ndani, Yanga wamevunja rekodi kwenye hilo. Unamwona wapi Mazembe ambapo amefeli kwenye msimu huu?
Performance tu uwanjani, na sisi kocha wetu Profesa Nasreddine Nabi alijipanga kwa sababu unajua Nabi anajua kitu gani ambacho anakifanya katika kila hatua anayoenda. Tunashukuru Mungu, kwanza tumsifu kocha, afu wachezaji nao wamejituma, wamefanya yale maelekezo aliyopewa na kocha.
Yanga mmegombania Musonda na Mazembe, mwisho wa siku mmefanikiwa, mmemchukua Musonda na jana amecheza, ameonyesha uwezo wake. Sasa hivi tetesi ambazo ziko kitaani, ziko mitandaoni kwamba Kizubi, kutokana na ile posti ambayo ameposti engineer, kuandika Kizubi na Josh kama joke, then akaweka kivumbi na jasho, nilikuwa nimekosea, alisema hivyo. Kwa hiyo ikawa imetambulika kwamba atakuwa amemfuata Kongo kule Kizubi, kwa sababu aliona GSM tajiri mwenyewe pia amefika kule. Hii kwa mara nyingine tena inasemekana mnachukua pale mchezaji. Nadhani kitu gani ambacho anakuja kukiofa pale Young Africans kama hata itakuwa ni kweli?
Kwanza ukiwa na hela kila kitu kinawezekana, labda kinachoshindikana. Labda pumzi tu ndio utashindwa kuipata kwa sababu una hela. Lakini kila kitu ambacho kipo katika dunia unaweza kukipata ukiwa na hela. GSM hawezi kushindwa kumchukua Kizubi. Na sisi mashabiki wa Yanga tunatamani sana tuwe na mawinga kama wale hata wawili yani. Kwa sababu kwamba leo hii tunamzungumzia Jesus Moloko ndio winga pekee alobakia ndani ya Yanga. Tunamtumia Kennedy Musonda kama winga wa kulia, umeona. Lakini Kennedy Musonda typical sio winga, ni namba 10 au namba 9 anaweza akacheza. Kwa hiyo tukimpata Kizubi sio mbaya, tena itakuwa vizuri zaidi kwa sababu winga tunamtupa Jesus Moloko, winga tunamtupa Kizubi. Kwa hiyo sisi ni burudani kabisa. Haina shida kama tunampata tutashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kama tutamkosa pia tutaendeleza kukaza katika kikosi chetu wachezaji tuliokuwa nao.
Sasa wewe pale nusu finali sasa hivi unaenda kucheza na mtu ambaye kwenye grupu yuko ni wa pili kule. Katika wale ambao walikuwepo ambao unawasikia sikia Piramidi nani nani. Nani kwako ambaye ana afadhali draw ikichezeshwa napenda angukia, yani unamtamani sana uanze naye nyumbani kwake?
Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Kesi ni kesi tu. Iwe ya panya iwe ya nani, kesi ni kesi. Sisi tunachotaka yoyote tutapangwa na sisi, sisi tutanyosha mikono. Bahati mzuri tunaanzia kwao, tutakuja kumalizia hapa. Kwa sisi kawaida yetu yani jasho wakati tunalimwaga sana ugenini huko nyuma, lakini sasa hivi Jasho na damu vimwagika kote kote, ugenini sawa, nyumbani sawa, tunamwaga jasho kote kote. Simuona kama na klabu FK tutoka hapa tutoka na Osaru tukaenda kwetu tukawatandika. TP Mazembe kaja hapa kafa chuma tatu. Tumeenda kwao tumpiga chuma moja. Wale FC Bamako kwa churupu churupu katuzuia sare. Kaja hapa kafa chuma mbili. Yule katuotea kipindi cha kwanza katupiga chuma mbili, kaja hapa kafa chuma mbili. Kwa hiyo siko kote sasa hivi tunakiwasha.
Tunaona tukirudi pia kwa huku Tanzania bara kuna baadhi ya wachezaji ambao mliachana nao, wengine walienda kwa mkopo. Tunaona mtu kama Yakuba, gari sasa hivi limewaka. Yakuba gari limewaka bwana. Unadhani Yanga kuna kitu chochote na miss kutoka kwake? Yaani kuna kukosekana kwa Yakuba?
Siwezi kusema tuna misi kwa sababu kwamba wachezaji waliokuwepo wana performance nzuri. Japo Yakuba kabla hajaumia alikuwa na performance nzuri vile vile na yeye. Sasa kwamba Yakuba kwamba kama kaenda kwa mkopo kule, mi sense sijui kama kaenda kwa mkopo au kauza moja kwa moja, sina uhakika nao. Siwezi kuongea sababu ni siri ya uongozi wenyewe. Na kama dirisha kubwa Profesa Nabi atahitaji, ana uhitaji wa Yakuba, mabosi waweza kufanya hivyo akamrudisha kijana nyumbani, hamna shida yani. Kama Profesa Nabi atakuwa na mahitaji ya mtu mwingine tofauti na Yakuba, atabaki kule kule, Yakuba ataendelea kukiwasha. Tunamshukuru Mungu, Yakuba ni mvumilivu. Kakaa benchi, kauguza majeraha yake, kapona bwana, kuna nafasi ya kwenda IF kwa mkopo kama unauzwa, akasema okay, niacheni niende nikarudishe kiwango changu, baadaye then kwamba mtafikiria nyinyi wenyewe mtanirudisha nyumbani au mtaniacha niendelee kucheza kwa jirani IF.
Tunamuona Baka gari imewaka kichizi naye. Ukimzungumzia katika wale mabeki ambao wako tough. Ukizungumzia mabeki ambao wako tough sasa hivi ni Baka. Leo hii ukipata nafasi ya kukaa na Baka ukamshauri kitu, utamwambia nini au kama anatazama sasa hivi?
Ibrahim Bacca bado mdogo sana. Yaani kwenye mpira, azungumzia kwenye mpira, bado mdogo sana kiumri wake aliokuwa nao. Najua wachezaji wengi wa Bongo au wa Kitanzania ukimsifia kidogo tu basi bicho linakuwa kubwa. Alafu ile futi yake yenyewe anafanyaje? Anapoteza. Kwa hiyo Ibrahim Bacca asipende kusikiliza sana watu ambao wanampa vichwa. Asikilize watu ambao wanamjua. Kuna kitu kinaitwa kukosoa. Mtu anapokuambia da, bwana mwanangu, bwana unahoji vizuri sana. Kuna mwingine anakuambia unahoji vizuri, kumbe labda anaongea vice versa, labda unakosea kwenye kuhoji. Kwa hiyo mtu anaweza akatokea tu bwana Ibrahim Bacca bwana unapocheza, unacheza vizuri kweli, kumbe mtu anamngonga. Hata mimi nikatokea kwamba Ibrahim Bacca unakosea unavocheza. Ataenda atajitathmini nakosea sehemu gani. Ataenda ataambia mtu bwana unacheza vizuri Ibrahim Bacca, ataenda atajitathmini napatia sehemu gani, nacheza vizuri sehemu gani. Wakati kuna sometimes kuna makosa ambayo anafanya madogo madogo sio kuyafanya yeye. Kwa hiyo Ibrahim Bacca anachomshauri mimi, hata kama nikikutana naye, naambia ndugu yangu, ndugu yangu, pambana. Pambana. Hata Profesa Nabi anakuambia kwenye timu yake hamna mchezaji mkubwa. Kitu unachotoa kwenye mazoezi ndio kitu unachotakiwa utoe kwenye nini? Kwenye mechi husika ambayo unapangwa. Ukishindwa kutoa kitu ambacho kwenye mechi husika ambayo unapangwa, wewe utasugua. Stephane Aziz Ki yule pale tumechukua kwa hela nyingi tu kutokana na performance yake alikuwa anaonyesha wapi? ASEC Mimosas. Kaja Yanga sasa hivi unaona alikuwa anakosa namba mbele ya Feisal atokea winga. Mwisho wa mchezo alipokuja Kennedy Musonda akawa hachezi kabisa atokea sabu. Baadaye tumemchukua Mudathir katika dirisha dogo, unamuona Mudathir anakuja anapandishwa juu kwenye namba 10, Kennedy Musonda anatokea winga. Aziz Ki yuko wapi? Yupo nje anakuwa mtu wa kuvua wa sabu. Tunarudi pale pale, labda akasema mchezaji yoyote ambaye ataonyesha performance kwenye nani kwenye uwanja wa mazoezi ndio nitampanga kwenye nini? Kwenye timu. Sina mchezaji mkubwa na Yanga tegemea mchezaji mmoja. Mtu yoyote ndani ya Yanga ajitambua kwamba yeye mchezaji wa Yanga, anamwaga jasho kwa ajili ya timu yake.
Kwa maana yako hiyo ni kwamba Yanga mchezaji yoyote ambaye anapangwa anakupa matokeo. Sasa kitu gani ambacho unadhani kuelekea hiyo robo finali na zaidi kama ulikiona ni makosa kirekebishwe ili muweze kufika mbali zaidi hapo?
Kuhusu kurekebisha kwenye pinchi. Kwenye pinchi kuhusu marekebisho, hiyo ni kazi ya Profesa Nabi. Sisi mashabiki bro. Sisi mashabiki katika maisha yetu tunapenda kitu hiki kimoja tu, ni ushindi tu. Hata kama acheze vizuri, anaweza akasema akafanya vizuri mechi karibia 7 akashinda zote, lakini akibolonga mechi moja tu kaka, hayo maneno kwenye mitandao mzee usiongee. Utakuta leo atukania mama yake, maneno kibao kwenye mtandao yanatoka, umeona? Kwa hiyo sisi kusema kirekebisho kitu gani kwenye pinchi, Nabi ndo anajua kitu gani cha kurekebisha. Ndio maana leo hii Tanzania hii ukimwangalia kocha bora mtu wa kwanza nao atamtaja nani? Profesa Nabi. Kwa sababu gani? Sababu situation zake anazofanya zinalipa. Na jana Cedric Kaze naye kaonyesha kwamba dada mimi kidogo japo nipo nyuma ya Nabi, nikifanya hiki kamtoa mtu kamuingiza Farid Mussa good. Atakutegemea kwamba Farid Mussa ataingia kutokea sabu, ataingia Farid Mussa, kwa tunategemea labda ataingia Mzize peke yake, umeona? Labda atakuja kuingia nani mwingine kule nje, sijui nani Farid mwingine alikuwepo nje. Hatukutegemea kwamba Farid Mussa ataingia. Tunategemea kwamba Zawadi Mauya ataingia, labda mtu mmoja atashuka atakuja kudefense. Lakini tulichofanya kazi kafanya yake na yeye kama Profesa Nabi, tumepata matokeo pointi 3.
Ugenini TP Mazembe kafa mbele ya bosi wao Moses Katumbi. Sisi tumeenda na bosi wetu wao wamekuja na bosi wao. Tumempumua kule kule mbele ya bosi wao Moses Katumbi, Katumbi analia tu sasa hivi. Ndio mpira upo vile. Ukijipanga vizuri unapata matokeo. Mimi naamini hata nusu fainali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafika. Kwa sababu kwamba sisi tunapanga, si binadamu bro. Sisi tunapanga tunataka nusu fainali. Lakini hujui Mungu akupangia nini, labda ndio Mungu akupangia uishie hapa. Hamna kitu kinachoweza kupanga binadamu akafanikiwa moja kwa moja. Wewe unapanga na Mungu naye anapanga. Leo hii wewe unapanga da mimi kazi ninayofanya hii nataka nijenge kitu fulani. Kesho na kesho kutwa ukifa umejenga kwa kitu, haujajenga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anapanga. Sisi tunatamani sana tufike nusu finali na hata tuchukue kabisa kombe lenyewe. Sio kufika nusu finali, hata tuchukue kabisa kombe lenyewe yani. Sio nataka tuweke historia kuchukua hata kombe lenyewe kabisa tuchukue. Sababu wenzao wanaonyesha misimu miwili robo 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 robo. Wanaonyesha robo robo. Sisi tunatamani hata kombe letu tuchukue. Na mimi nakukaishia bro. Tukiingia nusu finali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda mpaka finali.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.